Haleluya. Mwambie jirani yako ulichokibeba ndio sababu ya vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichokibeba ndio sababu ya vita yako. Wale waliokutenga wamekutenga kwa sababu, na labda haujui kwa nini wamekutenga, lakini iko sababu iliyowafanya wakutenge pasipo wao kufahamu kwamba kukutenga kwao ndiko kunakokupeleka kwa muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nilete habari hapa nzuri sana kuhusu watu wanaopenda kutengwa. Haleluya. Wale wanaopenda kutengwa. Maajabu ni kwamba anayetengwa waga hapendi, si ndio? Haleluya. Nani alikuwa anataka atengwe na akatengwa? Nani waga anataka atengwe na kweli akatengwa? Hakukuwa na mtu alikuwa anatamani kutengwa, si ndio? Lakini maajabu ni kwamba unaweza kuzaliwa na ndugu zako vizuri. Nisikiliza vizuri. Unaweza kuzaliwa na ndugu zako, ndugu zako wakakutafsiri kwa nje pasipo kufahamu kwamba ndani kuna kitu. Na wao wanafikiri kwamba wanapokutenga wanapata nafasi ya wao kuwa mbele. Lakini kwa kadri wanavyokutenga na kwa kadri wanavyokuacha ndivyo wanavyokusukuma uingie katika mafanikio yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Haleluya. Ukitengwa huwaga unakuwa na huzuni nyingi. Ukiachwa huwaga unakuwa na huzuni nyingi. Ukitengwa huwaga unakosa furaha. Kwa nini wamenitenga? Kwa nini wameniacha? Kwa nini mimi nimewasaidia sana? Kwa nini hawanioni wa thamani hivi sasa? Hata wewe mwenyewe huwaga unakosa kujitafsiri. Pia unaona unajiona kwamba ni sawa, wamenitenga, labda sifai. Si kwamba hufai, wamekutenga pasipo wao kufahamu na kukosa kutafsiri ndani. Kile kinachofanya unaachwa, kile kinachofanya unatengwa, kile kinachofanya unakataliwa ni kile ulichokibeba ndani yako. Sawa sawa. Kuna kitu ambacho umekibeba na ukianza kuambia watu, hao watu hawawezi kukuelewa, kwa sababu wakati wake wa kitu kile kutimia hakijafika. Kuna watu wameketi hapa waliwahi kutengwa na familia. Maajabu ni kwamba wale waliowatenga baadaye walikuja kwao kutafuta msaada kwao. Unanisikia vizuri? Wale wanaokutenga baadaye wanakaa kwa muda, lakini kuna kuja siku ambazo Mungu anazisababisha zinakuwa kama tabu, msiba, mashaka kwao, ili Mungu asababishe wao wakutafute wewe mahali ulipo. Nisikiliza vizuri. Lakini kimsingi ni kwamba wakati wanakutenga huwa unasikia kuvunjika moyo na kujiuliza, unajiuliza maswali, kwa nini wananitenga ndugu zangu? Kwa nini wananiacha ndugu zangu? Na kweli unapoachwa kuna muda unapitia tabu. Unapotengwa kuna muda unapitia mateso. Usifikiri ukitengwa tayari unainuka. Ukitengwa kweli ile hali ya kutengwa inatokea. Huoni ndugu, huoni baba, huoni mama, huoni rafiki. Hali zinatokea zinakuwa ngumu mpaka unasikia kuvunjika moyo. Mpaka sasa unaanza kujipata kwamba ni heri nijinyonge. Unafikia wakati ni heri nijinyonge. Unafikia wakati ni heri nife tu, kwa sababu wale niliokuwa nimeweka tumaini kwao wamenisahau, wameniacha. Nisikilize vizuri, mama yako na baba yako wakikuacha, Mungu bado hajakuacha. Sawa sawa, eh? Dada yako na kaka yako wakikuacha, Mungu bado hajakuacha. Nielewe vizuri, Msaada wako wako katika mama yako wala dada yako wala kaka yako. Msaada wako uko katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndiye atakaye kuvukisha na kukupeleka kwenye kesho yako. Sawa sawa. Ndugu zako unaweza kuwa wa kwanza kutumika. Na bahati nzuri ni kwamba wakati Mungu anainua mnyonge, huwa anatumia waliomzunguka. Wakati Mungu anataka kukuinua uende hatua ya maisha yako, wale waliokuzunguka na wafanya wanakugeuka, wanakuwa adui zako vibaya. Unasikia kabisa wanakukereketa, tena wanapinga kile unachowaambia, wanapinga kile unachowaambia kwa sababu wanakuona kama wewe ni hohehahe. Lakini saa zinazokuja, wakati Mungu amepanga kukuinua, wao waliokudharau na kukucheka watakuja kukusalimia tena na heshima, wakiuliza, bwana mkubwa, ilikuwa si mimi, ni fulani alinishawishi ndio maana nikakudharau, lakini kweli nimegundua yale maneno uliyokuwa ukiyasema ni kweli. Yaani sasa siamini kama hii ofisi ni ya kwako, siamini kama hii gari ni ya kwako, siamini kama hii nyumba ni ya kwako, siamini kama hili shamba ni ya kwako. Lakini wao pasipo kufahamu, yale maneno yao na yale mashtumu yao ndio yamekusukuma mpaka leo umenunua Land Cruiser. Mimi naomba itokee kwako ukitoka hapa. Wanaokutenga wasababishe ununue shamba, wanaokutenga wasababishe na wewe ununue angalau kavitu uanze kupeleka. Mimi napenda wanaotengwa, kwa sababu wanaotengwa wanasukumwa katika baraka zao. Sema ninaenda mimi, naenda mimi, naenda mimi. Haleluya. Kijana mmoja amezaliwa, kazaliwa na ndugu zake. Mama zao walitofautiana, lakini baba alikuwa ni mmoja. Maajabu yaliyotokea ni huyu kaka mdogo akajipata anaota ndoto. Akaota ndoto akasema, akahadithia baba yake na mama yake pamoja na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo 37, hapo ndipo ninapoanzia. Haleluya.